Utaratibu mzuri au nimetoka pale nyumbani kwako mimi niondoke bila kukuaga? Utaratibu mzuri.
Nimekuambia twende ukanipatie maiti yangu.
Kashakaza macho Kilonga. Haya. Let's go.
Kisikie, kisikie, kisikie. Kijana amekikwaa kisiki chonye jamani, kupenda penda kweli kubaya, sijui atafanywa nini. Bora ucheze na yeye kuliko kuchezea mali zake. Kitaka ugomvi na yeye, kisiki ndo fani yake. Cheza cheza mwaya.
Themanini, mmenionea mgeni wangu, maana nimemwacha hapa na ndani hayupo.
Hapana dada, sisi hatujamuona. Mimi nilikuwa bado pale na mazungumzo na mgeni wangu.
Dada, kwa heri.
Karibu tena. Basi sawa.
Kwa hiyo Bwana Jefo, kama jinsi unavyoona babangu, mpunga huu hapa na umenyooka. Si unanielewa? Kwa hiyo nimetumia gharama nyingi sana kupata kwanza umekuwa kwa rutuba ya mbolea ya kinyesi cha tembo kutoka Serengeti.
Tembo?
Sio Harmonize. Tembo kama tembo, mnyama wa porini. Kwa hiyo huu mpunga uko grade, yani umenyooka. Chronological order of incidence. Kwa hiyo kwa kijiji hiki hakuna mtu ambaye analima mpunga ni grade kama mimi. Sio unanielewa? Kwa hiyo babangu, kila gunia nitakufanyia kwa shilingi 60,000.
60,000?
Tumeshusha bei kaka.
Sasa 60,000 mbona inakaza sana? Ukiangalia hapa bado usafiri, kuna wale wabebaji. Sasa 60,000 inakuwa inakaza.
Unajua Jefo, kwanza unazalisha hiyo rangi. Watu weupe huwa hawalilii kama unavolia wewe. Anyway, fanya kitu kimoja. Tusizunguke sana. Nyinyi wabongo mnapenda sana kamseleleko. No sweat. Kwa sababu gani? Kwenye shida nataka mtukanyagie hapo hapo. Haina shida. Fanya 55,000.
Samahani shangazi kama nitakuwa nimechelewa.
Bila samahani shangazi. Si unamjua mjomba wako? Akinikosa ndani ya muda mfupi tu ataanza kunitafuta na atakuwa mambo mengine. Sema kwa kuwa umeniita wewe shangazi yangu na umesema kwamba kuna jambo la siri unataka kuniambia, ndio maana nimeona niwahi mapema kuja kukusikiliza.
Shangazi, na shida kubwa sana yani.
Shida gani hiyo shangazi?
Si kama unavyojua, siwezi kufika nyumbani kwa sababu mimi na mjomba tuko sawa kabisa. Hivyo nahitaji msaada wako sana.
Msaada gani?
Usiwe na haraka. Utajua tu. Twende hiyo sehemu, nikifika pale nitakuelezea.
Basi twende.
Shangazi, usiwe na haraka. Tunapoenda ni mbali.
Basi twende ili tuwahi kurudi shangazi.
Usije shangazi, tunaenda.
55 mbona bado uko mbali sana ndugu yangu. Nasikia fanye kitu kimoja, kama kweli tumeamua kuuziana mimi na wewe, tufanye 53,000.
Agaya! Hey, babangu, 50,000?
Na tatu.
Sawa, mimi nimekuelewa. 53,000 tunaishi humo humo. Lakini sasa naomba usinipunguze zaidi ya hapo. Na hapo nimekuvumilia. Sawa eh? Ni shida tu, nataka kuvuta jiko. Usiku mrefu baba yangu.
Sana.
Okay, lakini sasa sawa, nimekuelewa, lakini naomba unibakize magunia hayo.
Mawili.
Kama popo mbili zilizovuka mto.
Sawa.
Sawa eh?
Basi sawa, haina shida. Kwa sababu hela ipo, twende tukachukue usafiri ili waje wabebe huo mzigo.
Sawa, tusipoteze muda.
Ashi, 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 wenga mwe. Ibi kwako mwapendo mwe. Ibi kwako maiti. Maiti ilikuwa imekaa hapa. Eneo hili hapa ili kulikando. Sasa hakuna. Sijui kaja kuchukua ndugu yako kipala yule.
Hapana.
Huyo kipara hawezi kufanya kitu chochote pasi na ruhusa yangu.
Sasa atakuwa akachukua nani? Mbona mimi nashangaa? Maiti iliachwa hapa. Mimi mpaka nakimbia katika ile eneo, maiti ilikuwa imelala pale yenyewe, pembeni kuna ndoo. Nikasema mimi na yeye siwezi kuangalia maiti ya kipini mie, inanitisha. Muda mwingine mara inanikonyeza, mara inazima, mara inanikonyeza. Nikasema we wai. Halafu nikaja eti nimeikumbatia, nikatoka nduki, nikaliacha hapa hapa. Au kwenye msitu hakuna mafisi huko?
Fisi labda utakuwa ni wewe ambao umebeba mzoga wangu.
Da.
Tumefikaje hapa?
Pale ndipo mjomba wangu anafanya mambo yake ya kishirikina. Hivyo nimekuleta hapa ili uweze kwenda kunichukulia tunguli iliyozungushiwa ushanga na pembe uniletee hapa,
Kwa nini mimi? Usiwe wewe.
kwa sababu mimi siruhusiwi kuingia pale. Anayeruhusiwa kuingia pale ni mtu aliyochangia tumbo moja na mjomba, huenda mama yangu au babangu mdogo au ubavu wake, mke wake ambaye ndio wewe. Haruhusiwi kwa mtoto alomzaa yeye wala mimi mjomba wake, zaidi ya wewe ubavu wake.
Sawa, nitafanya hivyo. Maana mimi mwenyewe nahitaji kutoka kwenye hichi kifungo.
Sawa, kaniletee.
Kwa nini nadharaulika mimi? Kwa nini mkwe unanidharau mimi? Nafanana na fisi mie? Nakuuliza mzee wangu, nafanana na fisi sura yangu? Mimi sijachukua mzoga wowote. Sawa, mie fisi, maana nisiongee sana ukalibadikia tena vile mara kwa sura ya huyu sura ya huyu, aka sitaki matatizo mimi. Mimi fisi sijachukua maiti yako, wala sijui maiti iko wapi. Mzee, nakuomba nisamee kwa kuacha maiti yako polini, uniachie tu huru.
Iko hivi, ninachokihitaji mimi ni maiti yangu pamoja na ile ndoo yenye maji ya dawa. Vikishindikana kupatikana hivyo, nitakupa adhabu nyingine.
Adhabu gani tena? Basi hata kama adhabu kuna adhabu nyingine, basi iwe nyepesi nyepesi, isiyo mambo maiti maiti haya mjomba. Mimi sijakukosea chochote katika huu ulimwengu. Mimi ni kijana, nimeweza kumshauri mwanamke ambaye nilikuwa nakaa naye kule, tuondoke kijijini, nikajua familia yako, lakini mimi nimekuja huku najikuta niko kwenye matatizo. Nimekukosea nini mimi?
Nitakupa adhabu nyepesi ambayo unaweza kuitumikia. Pale kwangu kuna kiumbe kile kinachoishi, unatakiwa kukiogesha pale.
Umelogwa we.
Ah, ndugu yangu Ras, mambo vipi?
Bana safi.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza babangu samahani. Huo ni mkono au ni moko genius ya machimboni tumika ile? Babangu umekomaa.
Kaka unatembea kama umekula miguu ya kuku.
Sasa hapo ndipo nakuja kukosea. Usije ukadharau miguu ya kuku. Miguu ya kuku babangu ndio imebeba mboga. Sawa eh?
Ni kweli. Bwana, mimi mguu huu unauona mpaka tumekutana hapa. Nimetoka nyumbani kwako. Nimefika kwako kaka, nimeita. Nimeita kimya. Nikaona wacha nirudi, ndio tumekutana hapa.
Akaya! Mungu ni fundi. Sema sio mbaya. Nilikuwa na bwana J4 ambaye tunamjua kwa ananuka sana mdomo kijini, ananuka mdomo kama choo cha jela. Lakini sasa hivi ndugu yetu bwana ameendelea. Anafanya biashara ya mpunga, kajitambua na kula kwa jasho lake. Na hii ni siri. Wewe nakujua haya masio kama antena, unaga siri baba yangu. Kuwa na siri.
Mimi nimerogwa.
Huo msemo mara nyingi waga nautumiaga mimi kwa vijana wenzangu. Yaani wakiwa wameongea kitu cha kipuuzi waga nasema umelogwa we. Lakini Wewe kumbe mtu mzima anajikuta analopoka tu, maskini ya Mungu. Mie jamani, mie nimeandaliwa nini mimi kesho yangu? Kwa nini nakutania wewe Kilonga mwenye heshima katika hiki kijiji? Nisamee.
Sasa basi, unatakiwa kukiogesha kile kiumbe asubuhi na jioni, na bado unatakiwa kukipa chakula kwa wakati, asubuhi na chakula cha usiku.
Kilonga, mie mnanionaje kwenu? Nampali chakula cha usiku mimi yule. Chakula cha usiku ungemwandaa mwanamke. Wazo langu hata ungemwandaa mke wako mmoja awe anampa chakula cha usiku, sababu una wengi wewe mjomba. Sasa tena ukiniambia mimi nimpe chakula cha usiku, mie nampa chakula cha usiku vipi tena?
Siko kwenye upuuzi huu ambao unaowaza wewe. Nimemaanisha chakula kile ambacho kila mja anakula.
Unajua vijana tena sometimes tunaelewaga vibaya. Tunaelewa haraka sana sisi. Vijana wa mjini sisi kwa kumaanisha hatujambo. Kwa hiyo hapa nilikuwa nishaanza kukuelewa vibaya. Sasa nianza kukuelewa vizuri.
Na ukishindwa kufanya adhabu hii, basi nitakutia upofu kwenye macho yako.
Kwa sababu nakukubali na kuaminia jeshi, sawa eh? Kwa hiyo kanipatia pesa kutoka kumsindikiza, na hapa ndo mguu kurudi wapi? Nyumbani kwangu. Una shida gani babangu?
Hilo swala la J4 wewe kumuuzia mpunga nililisikia. Lakini kuna shamba najua unaliuza.
Babangu, yani hapo ndo umenikosha. Na kwa taarifa nyingine nyepesi ambayo hujawahi kuisikia bwana, mimi kwa hapa kijijini mbuga yangu ndiyo inaongoza kwa rutuba, kwa sababu natumia mbolea ya tembo, hakuna mwingine, na mpunga umenyooka pilu kama mamisa Kinyarwanda, kama wewe.
Sasa bwana, mimi kilichonileta nataka ninunue mimi lile shamba. Sijui unanisaidiaje.
Umo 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 umo, usitoke hapa hapo, shikilia hapa babangu, session sika yumba kata chenga chenga hapo hapo nimepashika. Kama unataka mbuga shamba, mimi ninalo, nilivyokuambia lina rutuba, sio mbali, ni pale tu mtaa juu.
Tena niko serious, niko serious.
Sasa tusipoteze mimi kwenye swala la pesa babangu, mimi ni Mchaga. Alo, umelala shilingi ngapi? Tukipita hapa tutapoteza muda, tukipita hapa tutapoteza muda, tutatoboa hapa. One way production.
Uzuri, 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 uzuri. Sheila. Upofu tena. Haya, hapa nilipo tu naona mbele, lakini maisha yangu naishi kwa ugumu. Naona pa kukimbia kabisa, naikimbia maiti, macho yangu yanaona mbele. Haya, ukinipa upofu maiti nyingine kidaanza kunitekenya tekenya, nakimbia vipi mimi? Sitakuwa najikwaa kila siku. Mjomba, masuala ya upofu mimi sitaki. Japokuwa dili sometime town huko. Unaweza ukakaa pale Kariakoo hapa unapiga piga namna hii, ambaye alambe unapiga 200 200. Lakini sitaki upofu. Mimi ninachokitaka unisamehe tu. Lakini sura yako ninavyoiona haipogo kwenye kusamehe. Yaani hujawahi kumsamehe mtu duniani. Najua sura yako mimi na common sense, identity card in the face. Uwezo wa kumwangalia mtu kisura mimi ninao. Au nitaki kunisamehe? Basi nikuombe, mimi nitamuosha iko kiumbe, nitakipa chakula cha asubuhi, nitakipa chakula cha usiku. Lakini na mimi nakuomba mzee, naomba niwe naenda kulala kule uliponitoa. Asubuhi nakuja nafanya usafi wangu mie wewe, mimi nishakuwa usigelo wako. Nafanya usafi wangu, nikitoka hapo sasa mjomba, narudi zangu kule kule, kwa sababu kule ndo kuna amani.
Wakati nakuja hali haikuwa hivi. Bwana shemeji amebadilika sana. Naona ukatili umezidi. Sasa mimi nilikuwa naona nikitaka kuondoka kwenda zangu Nyarugusu niondoke na wewe.
Kaka, hivi unadhani shemeji yako hili swala atakubaliana nalo?
Wewe ni ndugu yangu mimi, na shemeji ni shemeji tu. Kwa hiyo mimi muda mwingine nachukua uamuzi wangu kama kaka yako.
Sawa kaka, lakini ungesubiria nikajifungua kwanza.
Pale kwako nikikaa sasa hivi mapigo ya moyo yanaenda resi, sitaki nikufiche. Mimi zako sio mnafiki. Ukweli ndio maana nikakimbia kutoka pale nimeenda kule. Kwa hiyo dada mzuri ananisaidia kule. Nakula mimi vizuri. Napewa maji ya uvuguvugu mjomba.
Kwani wakati unatoka mjini na yule mwanangu mnakuja huku kijijini, ulipanga ufikie kwa nani?
Yeye mwenyewe mimi nilikuwa nakaa naye, sijui ndugu zake, sijui baba yake wala mjomba wake wala mama yake. Nikasema nataka nikawajua wakwe zangu. Yeye ndo nikamforce kutoka kule Kiburugwa nyumbani kwangu. Nikasema nakuja naye huku kuja kuwaona wakwe zangu.
Sasa mkwe wako ndo mimi na utaishi pale nyumbani.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama